Mungu akupe maisha marefu waziri. Mungu akupe maisha marefu.
Hali hiyo inajitokeza mara baada ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kutangaza kuwasaidia kuwasomesha watoto wawili mara baada ya kufanyiwa upasuaji.
Kubwa nashukuru mtoto wangu huyo, nimeteseka naye kuhusu tatizo lake. Aliandikiwa kwenda Israeli, aliandikiwa kwenda India. Bado daktari walipambana naye sana. Lakini naamini leo ni mpango wa Mungu mpaka mtoto huyu. Ndugu zangu wa Tanzania, muendelee kuwadhamini watoto wengine wenye matatizo ya moyo, maana ni wengi sana. Wengi wako vijijini wanakufa wasiokuwa na uwezo wa kufika ku Dar es Salaam.
Akizungumzia idadi ya watoto wanaotarajiwa kufanyiwa upasuaji, mkurugenzi wa taasisi ya moyo Jakaya Mrisho Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, anasema watoto hao wanatoka katika mikoa mbalimbali nchini.
Kuna watoto 10 kutoka Zanzibar, 15 kutoka mikoa mbalimbali ambao wameingia wiki hii na 4 ambao walikuwa katika nani hapa. Kwa hiyo jumla utaona tuna watoto ambao karibu 30 ambao tutawafanyia wiki ijayo.
Kuimarika kwa huduma za afya nchini Tanzania ni moja ya ajenda kuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo inaelezwa kwamba wagonjwa wengi wamekuwa wakipata matibabu nje ya nchi ya upasuaji kutokana na ukosefu wa vifaa tiba au kutokuwepo kwa wataalamu ambao wanaweza kufanya upasuaji wenye ufanisi. Lakini katika serikali ya awamu ya 4 mwaka wa 2015, taasisi hii ya Jakaya Kikwete ilizinduliwa na kuhakikisha kwamba upasuaji wa moyo unafanyika kwa ufanisi. Katika upasuaji, kati ya operesheni zote zilizofanyika, zaidi ya asilimia 55 zilikuwa na ufanisi mkubwa na kupelekea kujenga imani kubwa kwa wananchi, huku zile zilizofeli zikiwa ni asilimia 4.4.
Tumeshukuru sana kutokana na kupokelewa na kupata hizi huduma hizi tulizoambiwa zitapatikana hapa.
Nimekuja kuligundua tatizo mwezi wa 12 tarehe 12. Akazidiwa, nikampeleka zahanati government, nikaenda Bugando ndio nikafika hapa.
Idadi ya watoto wanaozaliwa na ugonjwa wa moyo nchini Tanzania ni kubwa, ambapo katika kila watoto 100 mmoja huzaliwa na magonjwa ya moyo. Mwaka jana watoto 1300 walifika katika taasisi hiyo kupatiwa matibabu, miongoni mwao 600 walibainika kuwa na magonjwa ya moyo. Hivi sasa 450 wanasubiri kupatiwa matibabu, ikiwa ni pamoja na wa upasuaji.
Katika kila watoto 100 ambao wanazaliwa wakiwa hai, kuna mtoto mmoja anazaliwa na tatizo la moyo. Sasa ukitoka Dar es Salaam leo kwa siku nzima wanaweza kuwa wamezaliwa watoto 200. Na maana katika hao kuna watoto wawili ambao wamezaliwa na tatizo la moyo. Tukimaliza wiki na maana kuna watoto 14. Tukimaliza mwezi tuna karibu watoto 50 ambao wanakuwa wamezaliwa na tatizo la moyo.
Waziri Ummy Mwalimu anasema serikali imefanya juhudi mbalimbali za kuboresha huduma za upasuaji wa moyo nchini na kuondokana gharama kubwa za kuwapeleka wagonjwa wa moyo nje ya nchi.
Kwa mujibu wa takwimu zetu za mwaka jana, watu ambao tuliwafanyia operation hapa ni asilimia 4.4 tu ndio hazikufanikiwa. Yaani katika kila watu 100 ambao wamefanyiwa operation hapa ni watu tu kama watano ambao ndio wamefariki. Na kwa mujibu wa viwango vya kimataifa ni asilimia 13.
Katika hospitali ya taifa ya Muhimbili katika taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete ambako ndiko matibabu ya ugonjwa wa moyo yanafanyika, watoto hawa ni miongoni mwa watoto 500 ambao wanakwenda kupatiwa matibabu katika hospitali hii. Lakini bado yaelezwa kwamba swala la utabibu wa moyo bado ni swala la kizungumkuti kutokana na wingi wa wale wanaohitaji huduma na uchache wa madaktari. Kutoka taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ni Steven Mumbi, East Africa TV.